Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Siku ya leo nimeokoka, Kristo amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Mimi naitwa Consolata. Leo nataka niwafundishe vitu ambavyo vitatendeka utakapotakasika, utakapoacha dhambi na wakati wa majaribio yako. Kuna vitu ambavyo utasikia katika masikio yako, katika moyo wako, katika akili zako ambayo hujawahi sikia tangu uzaliwe. Utakaposikia maneno kama haya, kwa maana ni maneno ya laana, ni umlilie Mwenyezi Mungu. Usikimbie huku na huku ukiuliza ni nini inafanyika. Wacha ikue agano lako na Mwenyezi Mungu. Mlilie Mwenyezi Mungu na Mungu atakusamehea. Endelea kurarua moyo wako, endelea kumlilia Mwenyezi Mungu na Mungu atakusamehea kabisa. Katika kitabu cha Revelation chapter 13 verse 5 inasema, Shetani alipewa mamlaka abust na amdhihaki Mungu, na akafungua kinywa chake amdhihaki Mungu na adhihaki mahali pake patakatifu ambapo ni mbinguni, na adhihaki wale wote ambao wanaishi mbinguni ambao ni watakatifu wa Mungu. Na akapewa mamlaka afanye vita na watakatifu wa Mungu. So utakapotakasika, kuna hayo maneno utakuja kuyasikia. So Wakristu wenzangu na Waislamu, huwa nahubiria mtu yoyote yule. Kitu ya kwanza, kuwa na subira. Usikate tamaa, endelea kuomba. Endelea kupigana vita vya imani na Mungu na Yesu atakushindania. Kuna vitu vingine ambavyo vitatendeka kwa sisi wazazi. Utajaribiwa. Wakati wa kujaribiwa kwako, usishangae ni nini inafanyika. Utajaribiwa na mtoto wako, utajaribiwa kufanya mapenzi na mtoto wako wewe mwenyewe ambao umemzaa. Mimi huwa nahurumia wamama, kwa maana lazima yatatendeka. Hata Kristu alipokuwa akifundisha alisema ya kwamba mtu yoyote atakayefanya hao watoto wadogo waingie katika dhambi, heri mtu huyo afunguliwe jiwe katika shingo na atupwe azame baharini. Na alisema ya kwamba anahurumia watu wa duniani, kwa maana lazima vitu hivyo vitatendeka, na watoto wadogo pia huwa wana malaika wao. So hata kama utajaribiwa, usingoje hiyo tamaa ikomae. Hiyo tamaa itakapokomaa ujipate umefanya hicho kitendo, mwishowe ni mauti, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. So utakapoanza kujaribiwa, uone vitu kama zile zinatendeka, kwa sababu utajaribiwa kwa kujua na kwa kutokujua. Endelea kuomba Mwenyezi Mungu, endelea kumlilia na ukuwe na subira. Usiombe siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ukate tamaa. Endelea kuwa na subira, kwa maana manabii wa uongo wamekuja wengi, na ndio watakuregesha katika zile dhambi tena. Watakuregesha katika dhambi. Wamefanya makanisa ya Mungu kuwa kuzimu. Kwa maana utapata Mkristo anatoka katika dhambi tena anaregeshwa katika dhambi tena. So na kuzimu huwa hawalali. Ndio maana nilisema ya kwamba kuna mahali nilisahau kidogo katika ile pesa mpya ya Kenya, na katika utapata zile pesa mpya za Kenya zimekuja saa hii, utapata kuna yule ndege ameuma rose flower. That's why nilisema ya kwamba ni muungano wa serikali na muungano wa makanisa yote dunia nzima. Hapo ni mahali tu nilikuwa nimesahau kidogo. So ni wakati wa kutubu na kumlilia Mwenyezi Mungu. Na utakapoacha dhambi usirudie zile dhambi tena. Endelea kuwa mwaminifu ndiposa upate taji la uzima wa milele. Ni haya tu kwa leo. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwatenganisha na majaribu, ndiposa tushinde majaribu. Na ni hayo tu, Mungu awasaidie. Amen and amen.